Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Haji Manara kaweza kuona dili ambalo kaweza kupata aliyekuwa mwanamke wake Rushaynah, na kiukweli watu wengi sana wameweza kumpongeza kwamba ni big move. Ni big movement ambayo mwanadada huyu anazidi kuifanya kwa sababu watu wengi walimcheka na kusema kwamba atapotea. Watu wengi walimcheka na kusema atarudi kijijini upepo utakapoisha, wanamtumia tu, lakini mwisho wa siku hata ambulia chochote. Kule kwa Harmonize anaenda tu kupoteza muda, hakuna anayempenda, hakuna anayemtaka. Maneno alikuwa ni mengi sana, lakini pia Haji Manara alimuahidi kwamba ustaa wake hautachukua raundi, utaisha. Unaona bwana, ustaa wake utaisha kwa sababu ni mtu ambaye anapenda fame kwa kukurupuka, kitu ambacho sicho. Ustaa huja wenyewe automatically. Akasema kama ambavyo Rushaynah alivyokuwa na Haji Manara, Haji Manara kwa vile ni star, Rushaynah pia akawa star. So anasema ustaa wake unakuja automatically, huja kwa baraka za Mwenyezi Mungu, hauji kwa kulazimisha. Lakini Haji Manara anaamini Rushaynah analazimisha kuwa star. Sasa Haji Manara baada ya kuona Rushaynah sasa hivi kaanza kupata madili na nini, amekuja kwenye akaunti yake Instagram na yeye akamposti Pyele Liquid. Tunamfahamu yule Pyele Liquid ambaye alikuja na trending ya ulevi, trending ya kunywa pombe. Unaona bwana. Sasa Pyele Liquid sasa hivi yani ni kama kapotea ule ustaa ambao alikuja nao mpaka akaitwa bungeni na nini. Sasa hivi ustaa wake umepotea. Jamaa mwenyewe kanyamaza. Juzi juzi hapa aliweza kufanyia interview akasema alikuwa anaumwa na nini, lakini sasa hivi yuko good. By the way tunafahamu anakaa Keko Furniture pale, anafanya shughuli zake pale. Kwa hiyo manake baada ya Haji Manara kuwa ameona Rushaynah akapata dili, akaona ustaa ambao Rushaynah ataupata au anaupata ni wa muda tu. Walikuwepo akina Pyele Liquid asiwa ishapotea. Unaona bwana, kitu ambacho watu wengi wameweza kufafanua hilo fumbo la Haji Manara na wakamuelewa. Mmoja wapo pia ni mimi. Sasa ameposti hapa video ya Pyele Liquid. Alafu akaja akasema hii nchi kiboko aise, hii nchi ni kiboko aise. Hivi Pyele Liquid kaishia wapi jamani? Simsikii kabisa siku hizi. Nakumbuka hadi Afcon tulienda naye kule Misri mwaka 2019 na matangazo ya biashara juu, na niliwahi kuona hadi tamthilia kacheza. Wai wa bongo mnapoteza watu mapema hivi. Okay, naombeni mwenye namba yake au jinsi ya kumpata anitumie. Nataka nimrudishe mjini soon. Kwa hapo unaweza ukaona Haji Manara kwa namna moja nyingine, wataalamu wa mambo tunasema bado anamfuatilia yule mwanamke sana, na inawezekana anampenda sana. Ila ndo hivyo jamaa anajikaza, kwa sababu haiwezekani mwanamke baada tu ya kupata dili wao wanakuja na kusema kwamba walikuwepo kina Pyele Liquid waliopata matangazo kibao ya biashara, wakapewa mpaka kuigiza kwenye matamthilia, wakawa mastaa wakubwa, alafu sasa hivi nchi imeshaupotezea. Kwa hiyo maana yake bado unamfuatilia mwanamke. Haji Manara hasikilizi ushauri wa watu kwamba bwana inatakiwa atengeneze maisha yake na aache kuhangaika na yule mwanamke. Inavyoonekana labda alimpenda sana. Alimpenda sana. Kwa hiyo yale yote ambayo watu wanajaribu kumshauri kwamba oh, hivi na hivi na hivi na hivi, Haji Manara anawasikilizia tu na anasema nyie hamjui uchungu wa mapenzi, hamjui maumivu ya mapenzi yanauma kiasi gani. So Haji Manara inavyoonekana ameshindwa kabisa ku move on. Comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anaumwa ila anaendelea poa nao. Huyu akaja akasema, anasema kwamba angalia WhatsApp hapo nimekutumia. Haji Manara akaja akasema thanks my dear. Huyu ni Gigy Money. So amemwambia Haji Manara kwamba angalia WhatsApp hapo nimekutumia. Huyu akaja akasema nenda pale Liquid Bar Wasibu Kurasini utamkuta kila siku yuko pale. Kwa sababu kwamba we Gigi umejikausha na una namba yake. Kwa sababu kwamba Gigi, mimi nataka namba yako please.
Akaja akasema kwamba hajamlenga Pyele huyo naona. Mwingine akaja akasema jamani, anasemaje namisi anasema namisi sana huyo jamaa, lakini anasema labda namisi sana huyo jamaa kwa sababu kwamba hili ni dongo HAJI MANARA, nakujua mimi Haji, nakujua mno. Yakaja akasema angestuka hapo, anamsema brother wetu wa Dar es Salaam. Huyu akaja akasema una akili sana wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukishampata ututafutie na Ahmed Ali. Hatujui kaishia wapi baada ya kumleta mdhungu, mlete mdhungu. Huyu akaja akasema kwamba mama nakufa, hata mimi nilishamsahau. Huyu akaja akasema Manara anajiona yeye kama Mungu. Huyu akaja akasema kwamba sema nini Manara, wakubwa tumisha kuelewa. Huyu akaja akasema exactly, kwa sababu kwamba tuliosoma Cuba tumishamuelewa amemaanisha nini, kwa sababu kwamba vita ya Koromije hii. Huyu akaja akasema kwamba hili jiwe gizani, mbona kama dongo la yule aliyekuwa shemu wetu wa zamani. Akaja akasema shua kabisa, kwa sababu kwamba hivyo hivyo umepatia sana ise. Watu wataalamu wa mambo wanajaribu kuangalia na kugundua kwamba bwana hapa mbona hii ni vita. Kwa sababu kwamba kaka huyu ni balozi Silent Ocean na Kabwagwa, kwamba huyu ni balozi Silent Ocean au Kabwagwa. Kwa sababu kwamba Rushaynah Shinyanga arudi hata tembee uchi, wewe mtu mzima uone aibu kushindana na mtoto wa rika la mwanao. Yani mke mkubwa na kazi kweli, yani naona hata kwichikwichi kwenye kwichikwichi unamtaja Rushaynah. Yakaja akasema sasa wewe inakuuma nini? Anasema dongo apigo mwingine wewe likuingia, una akili kweli? Kwa sababu kwamba nawe kwani inakuuma nini? Kucomment au unataka umpe na wewe ni? Yakaja akasema kwamba wakubwa tumeelewa, ila unapenda kujiona Mungu watakadini. Kwa taarifa yako Rushaynah aweze kurudi Shinyanga ng'o, move on bwana, mafumbo ya nini bwana pie. Yakaja akasema kwamba tulia, kauzeni uchi huko mbele ya safari, pumbavu zenu. Kwa sababu kwamba kwanza kajua kumkomesha mpaka leo dume zima linarusha vijembe mtoto unarusha vijembe kwa mtoto wa kike. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.